Zozote ulizompa mtu hakuwa huyo, alikuwa nyoka. Hata ulipomshukuru shopkeeper kwa kukurudishia change, alikuwa huyu. Ndio maana yeye ndiye alikuwa anaandika moja wakati anaondoka, kama mimi ni moja hapa juu ya nchi. Hujawahi anavyoondoka anavyojinyosha hivi na kujicheki namna hii, alafu anaendelea. Kuna polisi mmoja alisikiliza ile ibada akasema, ni kweli hata sisi wanajeshi kwa swala la nyoka, akipita mahali tunakumbuka bunduki baadaye. Sasa huyu jamaa alikuwa ni tishio, kwa nini hamtaki kuniita Mungu? Anasema mwaka 95 alikimbiza jambazi kule Mbeya Songwe, wakapita kwenye daraja moja wakavuka. Yule jambazi lilipoona kapoli kazuri likageuka koboko, likamwangalia. Alipokoki namna hii hamuoni tena yule koboko. Ikabidi atoke naye anakimbia, akafika kwa bosi wake akaeleza. Kwa nini? Kwa sababu nyoka alikuwa ana utisho. Yeye alikuwa anataka kila wakati aabudiwe yeye. Ndio maana yeyote anayekufanyia kitu usipomshukuru mnagombana, kumbe ni nyoka yuko ndani yake. Sasa tumefika mahali ambapo anayeshukuriwa ni nani? Mungu Baba. Jamani, hii kituo kilikuwa bado. Shika neno. Umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo anayetakiwa kupewa shukrani ni nani? Kwa hiyo nikikusomea sasa hivi Isaya 40 mstari wa pili ni sahihi kabisa. Isaya 40 mstari wa pili. Semeni na moyo wa Yerusalemu. Na nini? Na moyo. Sasa huko ndiko alikuwa nyoka. Kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Uovu wake umeachiliwa kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Kwa hiyo basi vita vyako sasa vimefanyaje? Vimekwisha baada ya nyoka kuondoka. Aliyekuwa anapokea nini? Shukurani. Mimi ninakuambia utaona mapigano tena. So aliyekuwa anachochea mashindano na vita kila mahali na siasa za chuki ni nani? Ni nyoka. Hata aliyekuwa anasababisha church politics kwenye madhehebu na dini zote ni nani? Ni nyoka. Yaani sasa hivi ni utulivu kila mahali, shwari kabisa. Hata mliokuwa mnagombezwa huko ofisini hamtagombezwa tena. Yaani ni hivi jamani, hapa tulipoingia umwagaji damu basi
Imekuwa.
Mitutu
Basi.
Jana nilionyeshwa kwenye YouTube nana na tunaweza kutuwekea ITV hapo ukaona mitaro ya Dar es Salaam na barabara za Dar es Salaam zinavyotengenezwa kwa bilioni 660. Ngapi?
Bilioni 600.
Zinaandikwaje? 600 ngapi? Ndio hiyo. B. Mchezo hiyo? Hii ni hela kidogo hiyo. Sina maana barabara zote ni lami. Mjini tu hapa. Sio Mungu huyo. Na unaambiwa ndani ya miaka miwili kila mahali utapita ikiwa nini? Humu ndani.
Jamani, haya mambo ni kweli, haya mambo ni kweli. Na yule anayetangaza anasema tunataka mataifa yote yaje kujifunza hapa, anasema hivyo na hasali hapa. Sijawahi kumuona hata siku moja anakuja hapa yule anayetangaza, lakini anasema nataka mataifa, anayataja yote, anataka yaje hapa kujifunza. Hapo sasa sio fumbo hiyo. Kwa hiyo ni kweli kabisa, vita vimekwisha. Sasa hivi ni kushukuru tu. Unajua kwa nini vita vimekwisha? Maandishi, mistari yote waliofuta humu, Mungu amefanyaje? Ameirejesha mwenyewe kwa njia ya ufunuo. Maana kuna mistari mingi humu ilifutwa, mingi tu inayoeleza habari za hapa, lakini Mungu kwa njia ya ufunuo amefanyaje? Ameirejesha. Ndio maana lazima wiki hii tuwe na nini? Na shukrani. Kwa hiyo nataka uamini kituo hiki tulichoingia sio cha mtutu, sio cha ngumi, sio cha ngwara, sio cha karate, sio cha pawa chafu, sio cha makofi, sio cha mate, sio cha kutembea uchi barabarani, sio cha kulala na njaa wala kushinda na njaa, sio cha madeni, sio cha aibu, ni cha utukufu wa Mungu mwenyewe. Mnaamini? Sasa ni hivi, nilikuwa nikiwaambia tushukuru, si ndio? Kumbe anayeminya sauti naye nyoka. Tutoe sadaka ya shukrani. Yaani ukijitahidi sana, yaani hapo mpaka mnagombana huko ndani 10,000. Sasa hivi ibada hii, anayeleta ng'ombe sawa, anayeleta mbuzi sawa, sawa, anayeleta nyumba sawa, anayeleta kiwanja sawa, atakayeleta gari sawa, atakayeleta pikipiki sawa, shamba zima zima kabisa, shamba kwamba hili hapa sawa, mradi tu usitoe mtu. Lakini vitu vingine vyote vikubwa vikubwa ndio wakati wa kwanza kuvitoa. Mwambie mwenzako. Na waandikia kitabu kwa nini tushukuru kabisa, na waandikia kabisa kitabu. Sio kawaida hapa tulipofika. Yaani mimi sijui niongee nini, ila utajaribu kurusha ngumi kwa mwenzako, mkono hauendi. Basi labda niseme, utajaribu kutoa tusi, halitoki. Sasa aliyemzoea kutukana huko ndani alikuwa nani? Nyoka. Hata wale wanasiasa mliokuwa mnaona wanatukanana kwenye majukwaa, ndani alikuwepo nyoka, lakini sasa hivi mahali popote hayupo. Hata makuhani waliokuwa wanapigana kwa sababu ya watakatifu kuhama hawawezi kupigana tena, wananyang'anyana kama bidhaa. Kwa nini fulani amehamia kwako wakati ndiye alikuwa anatoa fungu la kumi kubwa, kwani la kwako? Shika leo vita vimekwisha. Hata kugombania sadaka hamna tena, wala kugombania mali za kanisa hakuna tena, kwa sababu mwenyewe amekuja sasa, ameshika hatamu. Kwa hiyo kwa kweli mimi na furaha kubwa, sijui wewe, na mengi nitaongea kesho zaidi. Nyie naona kama hamna furaha.
Vitu vingi vya ajabu. Kisha tutaongea zaidi. Kisha tutaongea zaidi. Simama tumshukuru. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Kesho kama makuhani mnaweza mje, kwa sababu nitaongea mambo mawili makubwa ambayo hapa sijaongea, hapa kwa siwezi kuongea. Ni hivi, mambo mawili. Moja, katika Mathayo 21. Haraka haraka tu, ndio umesahau vyanzo vya Mungu Baba ambavyo havihamishiki, ambavyo havifanyi havihamishiki.
Havihamishiki.
Sasa nishawahi kusema hivi, yaani hii ni uthibitisho namba 1. Uthibitisho namba 2, mahali Kumbukumbu 12:5-7, mahali Mungu alipoliweka nini?
Jina lake.
Jina lake. Lakini B, mahali alipo yeye mwenyewe. Maana kuna kuliweka jina lako usiwe pale, alafu na kuliweka jina lako alafu ukawa hapo pia.
Uwepo.
Mahali alipo yeye. Sasa hapa unganisha hapa Kilimanjaro, Kilimanjaro, mlima Mount Kilimanjaro. Hapa hali ya hewa, hali ya hewa ya mabara mangapi? Nishafundisha mabara 7 yote, mabara 7 yote yapo yote. Hii si kwa kuambiwa wala kwa kusoma kwenye kitabu, nimethibitisha mwenyewe, maana nimekaa mahali hapo kwa miaka 17. Yaani ule mlima mimi mwenyewe nimehusika kuhakikisha kwamba na uhifadhi. Nimezungukia vijiji vyote, kwa hiyo hakuna mahali sifahamu, vyote navifahamu, mapori yote mwanzo mpaka mwisho nafahamu. Hata ile barabara kutoka Moshi mjini kwenda kule nani nimetengeneza mwenyewe, kupita pale KCMC kwenda mpaka kule Mweka. Kwa hiyo nafahamu hali ya hewa ngapi ya mabara yote. Jangwa lipo, tropical rainforest zipo, jangwa lipo, taja vyovyote unavyotaka.
Yaani hali ya hewa yote unayojua, snow ipo. Kwa hiyo mabara yote mangapi? Saba. Hakuna sehemu nyingine utakuta hali ya hewa ya mabara yote saba, ni hapa tu. Mito.